Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Muhoozi wa Uganda leo hii ameweza kufichua kuwa Ruto ataondolewa katika urais wake huku akidai kiti kipya cha Uhuru na vilevile kile cha Ruto. Mtoto wa Museveni, Muhoozi Kainerugaba, amekuwa kwenye mitandao ya kijamii akifichua mipango ya kuziteka nchi za Afrika Mashariki. Siku ya jana, Muhoozi alifichua kuwa anaweza kuiteka jiji la Nairobi ndani ya wiki mbili, kauli ambayo baadaye aliweza kuipuuza na kusema kuwa ilikuwa mzaa. Ila siku ya leo, Muhoozi aliweza kufika tena kwenye mtandao na kuja na madai mapya. Kwa mujibu wa Muhoozi, nchi za Afrika Mashariki zitaunganishwa na kuitwa Shirikisho la Afrika Mashariki, yani the East African Federation. Babake atachukua nafasi ya rais wa nchi zote huku Ruto akipoteza mamlaka yake kama rais. Muhoozi anasema kuwa Rais Ruto atakuwa makamu wa rais, yani the vice president, na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa msimamizi wa masuala ya kigeni. Kwa upande wake, Muhoozi anafichua kuwa atakuwa Chief of Defense Forces ya majeshi ya Afrika Mashariki. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na tweet hiyo aliyoipakia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Muhoozi alisema hivi: After we create our East African Federation, President Museveni will be the president. Afande Ruto will be vice president. My brother Uhuru will be foreign affairs minister. I just want to be CDF of the East African Forces. We jamani, mambo gani haya? Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia ujumbe wake Muhoozi, na ningependa sana uweze kushiriki maoni yako kuhusu suala hili katika kitengo chetu cha comments, kisha ubofye alama ya like. Zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.